Hello.
Hey, no.
Oh,
Hey, welcome to Sugapepper. This is Friday, Weekend Edition, and you're with me here today, Miss Mo, and with my lovely, handsome guests. They're not handsome, you know, they're models.
very
Yeah, so just in a bit, we are going to know them, get to learn more about them, learn from them, because every day we learn and learn and relearn. So follow us live on Facebook. We are live as we speak. Subscribe, leave a comment, give us your feedback. We shall appreciate. Welcome to Sugapepper.
thank you.
Welcome, Evans.
Thank you.
Welcome, Ibra.
Thank you.
Yeah, so to start us off, maybe we should know who our guests are. And I will start with the one on my left.
Yeah. Hello, my name is Evans Ochieng Odhiambo. I'm a model from Busia County, Busia. I'm a community volunteer and also a peace ambassador for Awino Foundation in Marachi, Busia. Thank you.
Thank you, Evans.
Thank you. My name is Ibrahim Onyango. I'm a model managed by Ritasha Modeling Agency, currently under Awino Foundation Lab, and I'm holding two titles now, which is Mr. Marachi and Mr. Popularity Busia County, and a community volunteer too.
Also, okay.
Thank you.
Welcome, Ibra.
Thank you.
Yeah, so you know our guests, we know their models, their volunteers, their mentors. And they've mentioned something like Ritasha Modeling Agency. They have mentioned the Awino Love Foundation. So let's say I'm new in Busia. Who is Awino Love Foundation, or what is Awino Love Foundation? What is Ritasha Modeling Agency?
From my side, Awino Love Foundation, it is a foundation started by Judy Oricho, a young lady from Busia who resided in Marachi long time ago.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Marachi is a ghetto in Busia.
Mm-hmm.
Through Awino Foundation, Judy Oricho is able to do a lot of things from people, vulnerable families, starting with charity work such as food distribution, sanitary towels distribution, and many others, assistance that anyone may need from the ghetto.
Okay.
Ritasha Modeling Agency also, it is a new agency in Busia, also coming under Awino Love Foundation, also started by Judy Oricho, it's a new one that is signing now.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
We are the first ones.
Mm-hmm.
We are the ambassadors of Awino Love Foundation.
Yeah.
Mm-hmm.
And it is welcoming any serious model ready to join. Thank you.
Serious models.
Any serious model.
Not jokers.
No jokers.
Yes, what about you? Anything to add from to what Evans just told us?
Okay, Oji has mentioned all that I could have said.
Mm-hmm.
Lakini Ritasha Modeling Agency is a good agency.
Mm-hmm.
We do train only on some weekends, at least twice a month, because we got our trainer from all the way from Kisumu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Since Busia, I don't think we got a trainer.
Yeah.
Busia people, we can't train models.
Yeah, mostly, I have not say they can't, but mostly are based on girls, not girls and women.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Unapata trainer anajua kutrain girls, but hajui kutrain boys.
My boy child.
Yeah, that's the only disadvantage of trainers in Busia.
That should be Cruz, Tony Cruz, right?
Yeah, Tony Cruz.
Yeah.
I've met Tony Cruz. So if let's say there was no Ritasha Modeling Agency, there was no Awino Love Foundation, what would you be doing as a person, Evans?
As a person, right now, since employment has been a problem in Kenya, we are just hustling around.
Mm-hmm.
I'm running a movie shop around Mauko Junction.
Mm-hmm.
It is called Blaze Films.
Mm-hmm.
You are welcome there. You can come, have your movies, wrestling, play game, computer games.
Mm-hmm.
We have PS. You're welcome all there.
Okay. So that's your side hustle, apart from modeling, mentorship, and volunteering.
That's my side hustle. Yeah.
Okay. What about you, Ibra?
Okay, I'm a young businessman.
Mm-hmm.
I do sell fruits and foodstuffs mostly around Soko Posta.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I think many of you know the direction.
Mm-hmm.
Yeah, if you just come there, you ask for Ibrahim, they'll just show you.
Mm-hmm. You are a celebrity of fruits.
Yeah.
Sawa sawa. So, what was your inspiration, for you to join modeling? Because they always say modeling, I say, what's specific? Like, can anybody join modeling? Can anybody be a model?
So, what was your inspiration for you to start modeling?
Okay, for me to start modeling, it was an inborn talent, huh?
Mm-hmm. Mm-hmm.
But I had to start it nikiwa mkubwa at 18, because in Busia there were no modeling agencies like zenye tungekuwa trained kama men.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We had models from Busia walikuwa wanaenda away, wana model from away, so unapata like inaonekana ni kama Busia hakuna models just because hakuna mtu hakuna agency ama hakuna mtu wa kuwa guide.
Yes. Yeah. Mm-hmm.
Yeah, so ilikuwa inabidi unangoja ifike time ile unaona unataka modeling kabisa, so you have to go to Kisumu maybe for trainings, and sometimes ni expensive, hatuwezi manage juu pia hatuna hiyo capital hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So ilikuwa ngumu until Judy Oricho came in. So when Judy Oricho came in with Mr. and Miss Marachi, he gave us a platform, he brought us trainer.
Mm-hmm.
We started with that platform whereby tulianza vizuri from my side. Tulianza vizuri, tulikuwa na good trainer Tony Cruz. He trained as well. Akaongeza passion juu ya passion.
Yeah.
So right now I'm feeling this is my thing.
So you want to tell me the first time you were modeling was when you were participating or contesting at the Mr. and Miss Marachi contest?
Yes. Yeah, that was my first time.
Amazing. Same to you.
Yeah, it was my first time.
And what inspired your modeling career?
Okay, let me say back in high school, I'm the one who I was following our games and department about modeling, but they didn't keep serious about it.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ikafika pali, I think it was, nilikuwa tu nimekaa, nikapata message from one of the girl alikuwa anaitwa Shakila, akaniuliza, "Ibra, can you model?"
Mm-hmm.
Na nikakumbuka, I can model.
Mm-hmm.
But alinipata tao, sikuwa nimevaa, sikuwa off guard.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nikasema acha nifike hapo.
Mm-hmm.
Nikafika, nikapata young lady Judith Oricho. Nikamwangalia tu nikasema, ah, let me try.
Let me try.
By the way, hakunifukuza, hakunidiscourage. Vile tu nilikuwa na, by the way, I was in a sandal.
Mm-hmm.
Siwezi sahau.
Yeah.
Akaniambia just try. Hapo hivyo nikafanya fanya, nilitembea tu vile najua, wenye walicheka walicheka.
Vile unataka.
Yeah. But I remember Tony Cruz and Judith Oricho waliniambia you can.
Mm-hmm. Yeah.
Weenda tu fanya vile tumekuambia afu kuje bootcamp. Hapo ndo morali iliingia, nikasema kumbe naweza hii stuff. Nikatrainiwa, nikapatiwa platform and for the truth kwenda hiyo runway ilikuwa ngumu. For the first time I was shy.
Mm-hmm.
Ilikuwa tu yani, ilikuwa tu stressed up.
You were very nervous.
Nakumbuka hiyo day, I think I participated.
Yeah, ilikuwa ngumu, but so I felt sikutarajia.
Yeah.
I was just crowned.
You won.
Yeah, I won.
Ulishinda. Oh my God, he won.
Yeah, he was the winner. I was the first runners up.
Oh my God.
And I was Mr. Congeniality that day, not forgetting that.
So what's congeniality?
Congeniality, okay, it's like a most lovable person in the boot camp.
Mm-hmm. In the boot camp, not during the event itself.
And also during the event itself.
Actually, he was our team leader, by the way.
Oh, that is Evans
Yeah.
Yeah, he was the one coordinating us, talking to us, kutuambia, hey bra, shida iko wapi leo, nini mbaya.
at the boot camp. Aha. Mm-hmm.
So he deserved the title, by the way.
How many contestants were there during the Mr. and Miss Marachi contest?
During the contest, we had challenges with boys. We only had 3 boys.
It was just you, Ibra, and
Me and Paul.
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 Yeah.
Yes.
And for the ladies, there were 5 ladies.
Five ladies.
Yeah.
So, congratulations for winning the title. It was your first time.
Thing.
Huh? That was quite something. Did you see it coming, or it came like a surprise?
Okay, for real, sikuona ikikuja.
Ilikuja kama surprise.
It was just a surprise, a very big surprise, by the way.
Ah.
Sikuona, 'cause I remember nilikuwa kwa runway, there is a day hiyo carpet, hiyo red carpet, it was fold, si ndio?
Mm-hmm. Mm.
Kidogo nianguke, by the way. Hapo ndo lose hope kabisa.
Tulikucheka ama?
And remember, it was introduction, by the way.
Okay, hapa hatukucheka. Ehe, ehe.
Unaenda kuanguka, what do you expect? Not a winner, obviously.
Yeah.
But kufika mwisho, wanasemanga kwanza sio kufika ama mwisho si kufika, whichever.
Na ajali kuteleza sio kuanguka.
Ajali haina kinga.
We.
But the judge was Rubebi, right?
Yeah.
Yeah.
Did she give you any feedbacks from, because it was your first timers, and she's quite an icon. So like her being a judge during the event And then you winning Mr. Marachi, you winning Mr.
Yeah.
Congeniality. Aliwapatia feedback ama kuwapatia feedback on how you guys performed on that day.
Okay, because of time, maybe we didn't have the chance to have talks one-on-one with him. Because of time, the event ended very late and there was curfew, so we had to rush things. But at least he motivated us on her speech. He told us we can go far. And since then, I have seen my team, me, I with my team, we've been doing well. Our Miss Molin, Miss Marachi is currently second runners-up, Miss Cooperative University 2021.
Wow, amazing.
Thank you.
So you guys practice quite often with Ritasha Modeling Agency, and you're telling me only have one agency in Busia County?
Yeah, I think it's only Ritasha.
There's no other agency in Busia County?
There is no any other agency in Busia County.
No, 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 no.
We only have Ritasha Modeling Agency.
Okay. So Ibra, tukitoka hiyo topic ya modeling, nataka uangalie hiyo kamera. Ulisema ulikuwa na hiyo passion ukikuwa high school and then ukaiweka chini ya maji and then someone approached you akauliza kama unaweza model, na ukamwambia, "Let me go and give it a shot," and then you did, and then you got the crown.
Yeah. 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 Yeah.
Advise someone who has a passion like yours and tell them what they should do as boy children.
Okay, naweza penda kuambia ukiwa na passion towards something, don't relax, just try. Maybe let me say the girl did not, maybe angeni approach, my passion saa ingekuwa hapa.
True, true.
Yeah. For her approaching me ndio ili uplift your passion yangu. But I would like to tell boy child, kama uko na passion, come out, talk. Kuja hata talk to your neighbor, maybe he or her has a connection and you don't know.
Yeah.
So kuongea kuhusu passion yako ndio itakusaidia, yani your voice, making your voice, stop making your voice voiceless, make it a voice people waisikie.
Can hear, yeah.
Yeah.
Thank you so much, Ibra. So you've participated in Mr. Miss Marachi. What else have you participated in?
Mr. and Miss Environment, Busia County.
And you got which title?
Best Environmental Wear.
Wow.
Yeah.
What about you, Ibra?
I managed to own Mr. Popularity Busia County,
Where was it held?
Mr. and Miss Environment.
Oh, so you took the title from Mr. and Miss Environment.
Yeah.
Okay. So we are also mentors. It's a team of mentors, mentors.
Yeah.
I met you guys first when we were doing some mentorship in some school. It was Apatit?
Yeah, Petit Secondary School.
Apatit. And you were handling life skills,
Yeah, I was handling life skills and self-awareness. Yeah.
self-awareness, and you were handling period shame.
Period shame. Yeah.
So this is a boy child. This is a boy, hey, boy children.
Boy child. Boy child.
Okay, this is a boy. No, I can't say boy child. I'm a boy child. Unaona? And as aliamua kuhandle period shame.
Period shame.
And then I met him again. He did the same, and the girls were so much excited.
Yeah.
So what motivates you to want to talk to other people of younger age? What keeps you going?
Okay, there's this guy I follow on his Facebook page. I think like someone like Ali Hassan something.
Ali Abdi.
Yeah, one day nilikuwa nafuata tu ile unatembea uko na men who know girls and wa, hey, achako niangalie hii stuff.
Oh, yeah.
Hivyo ndo nikajua, nikasema, oh, kumbe maboy child tunaogopanga hii kitu na iko. So I decided just to educate more about it. Nikawafunza funza, I read more about it and mentor to girls and boys, mostly boys. I like to mentor boys, yeah.
Mostly boys. You don't like mentoring girls?
Girls sometimes, but boys, you know, this period shame inaongelea tu wanaume, si ndo tunaogopa. Girls already have it in.
Oh, so it's a topic for men, not for girls.
It's not a topic for girls, by the way.
Oh, you are. It's like unahamasisha ma boy child.
Boy child ajue wasichana.
There's no shame in being in a period.
There's no shame in period, yeah.
Oh.
Period shame can be shameful for ladies, can be a topic for ladies. Like we have those ladies wenye hawajakubali what they are menstruating. Kuna wale wenye bado wanaona, mtu akijua ananyesha ni aibu hiyo. Sasa bado pia hiyo ni topic kwa wasichana kama hao. Wa come out, wajue ni kitu ya kawaida na si aibu kwa mwanaume kujua ananyesha.
It's normal.
Ni mwanaume pia kuna venye anaweza msaidia moja mbili. Anaweza kuwa ananyesha, anataka pads, haezi enda afike, ananituma. Mi siwezi ogopa kwenda kununulia mtoto wa kike pads.
Yeah.
Yeah.
You know what, Miss Mo?
Yeah.
Una mostly nasema na tackle boys sana juu High percentage of period shame ni boys, not girls, by the way.
Yeah.
Ndio hao ndio wanatupiga mashema.
Yeah. Unajua some girls are proud, but low percentage of boys don't understand.
Ah.
Most girls want, yani most boys don't understand kabisa.
Mm-hmm. Okay.
Naona.
Okay.
That's why I prefer dealing with boys mostly.
Okay.
But when I mentor, there are sometimes boys and girls there, and I think I pass information to both.
Yeah. To both.
Yeah.
I've seen that and you do a good job. Keep it up.
Yeah.
For me, okay, I have to have something on that.
Ah. Mm-hmm.
I think period shame is becoming a problem. Like I can remember when I was young, bado nikiwa primary, when those mentors walikuwa wanakuja shule nikiwa primary wanaleta pads.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But sasa shida ilikuwa they were isolating us from girls while they were having those mentorship sessions.
Mm-hmm. Yes.
So me, I felt like mbona sisi tunakuwa excluded na hao ni watu tunafunzwa, sisi wote tunafunzwa reproductive system class, but sasa when it comes to mentorship they are only mentoring girls.
Yes.
So that is what pushed me to be a mentor. I really wanted to mentor both boys and girls. Yeah.
Thank you, Evans. And it's a topic that should be ingeanza kitambo, by the way.
Yeah.
Ingeanza leo ama jana. And we thank God for the two of you and for what you're doing with your mentorship capabilities.
Yeah.
Because kuna so many topics watu wana shy away from. Hata story ya HIV, AIDS na wanafunzi kumeza madawa, people shy off from such topics, unaona? So it's like we are still stigmatizing such topics, which is not supposed to be the case. And we're supposed to katae, unaona?
Kabisa.
Na it starts with what we are doing, what you're doing, what you're doing, what we do, and we should keep it up.
Yeah.
Si ndio? Yeah, so no period shaming, kunyesha ni kitu ya kawaida. Kwanza mabocha mnajua mnapenda tukiisha because unajua hatuna maball, si ndio?
Yeah, wakinyesha tunajua mko check.
Unajua tuko safe, exactly. Pia ameshakuwa msako ako healthy, si
Yeah.
Yeah.
ndio?
Yeah.
So Evans, wewe yako ni what is your area of expertise when it comes to mentorship?
Yes. Me, when it comes to mentorship, I like menstrual health, self-awareness, and HIV and AIDS, by the way.
Mm-hmm. Mm-hmm. Very important.
Very important.
Yes. Someone was telling me, Miss Mo, nyi huenda kwa shule mnaambia wasichana na wavulana, don't have sex, utapata HIV, utapata ball. And then tunasahau kwamba kuna mwenye tayari amepata ball, kwa tayari alizaliwa pengine na hiyo HIV ama alipata hiyo HIV. What do we tell them? Like mostly wanga tunaruka hiyo part. Why do you think mostly wanga tuna concentrate kwa kuambia mtu asipate and then yule ambaye tayari ashapata we don't talk about it? Ibra.
Okay.
Mm.
Hao wenye wako na HIV, I like to tell them Mungu alituumba wote, si ndio? Na ulizaliwa nayo au unajua, it's not your problem or it's by accident ukaengage ukaipata, si ndio?
Mm-hmm.
We are there kuchukua. Siku hizi unapata msee ameacha dawa kwa chemistry, analipa so nda ameze hiyo dawa, alafu ndo chemistry ya ndo si tusijue, unaona?
Oh, anamezea kwa chemist. It happens that way.
It happens.
Yeah.
For real.
Yeah, it happens. By the way, we have like, kuna time me, I was passing somewhere na nilikuwa nasikia watu wakiongelea about HIV. Ilikuwa kamkunji ya karibu wanaume watano. Walikuwa wanaosema like watu wa Busia huwa wanatoka Busia wanaenda kuchukua ARVs.
Chalaimbo.
Somewhere Ugunja huko ukienda Siaya, alafu watu wa Siaya ndio wanakuja kuchukua ARVs Busia because hiyo wanasikia aibu.
Eh. Mm. Huko district. Eh. Stigmatization.
They feel like they are not safe. Oh, siri itajulikana.
Yeah.
Yeah, na hiyo si poa, hatufai kuwachukua eka hiyo kwa hiyo state kwa society because hiyo ni kitu yenye mtu anaweza live with it hata for 30 years.
Forever.
Yeah, even forever, mpaka ufike siku yako ya kuenda.
Eh. Ya ukufe tu uzee.
Ukufe tu uzee, huko kufa ukimwi ama huko kufa nini.
Yes.
Yeah.
Yes.
So society, mtu ako na AIDS, that's a normal person. He or she can get married na mtu hayuko infected na wazae watoto na wote wa live healthy life.
Mm-hmm. Yes. Yes.
So for me, I think HIV ni kama malaria.
It is.
If tunaweza tibu malaria, tunaweza tibu HIV.
It's better than COVID.
Yeah.
Yeah. But issue yangu ni tukienda kwa hizi mashule, for the few that I've gone to for mentorship, mostly waga hatuambii watoto kwamba kama wanameza madawa usiogope kumeza madawa. Like mostly sijui kama tunasahau ama tuna ignore intentionally, cause unaona saa zile unaambia wenzao wasipate HIV nao wako nayo. What are you making out of huyu mwenye tayari ako nayo?
Okay, kuhandle hiyo topic ni ngumu sana juu kuna mtu atakaa, well, maybe one of the student akaa hapo anaumia, unaona, you are hurting that person.
Ehe. Yes.
So for me, I think That student anafaa kuje kando muongee, unaona, juu ukimention hiyo topic yeye anaifeel, others maybe unaweza ambia ule anacheka nini, unaona, yeye anaifeel peke yake, unaona. So for me it's good to address the topic, but sometimes you can depress that child. Unaweza mfanya tu aingie tu kwa mawazo
Inafaa kuwa careful nayo.
Yeah.
yenye hakuwa ametarajia.
You should be very careful in handling that.
Lazima ukuwe careful juu kuna wale wako na weak hearts.
Yeah.
Kuna mtu hawezi handle kitu umesema jokingly. So unaweza kuwa umetoa maybe for example about mtu ako na AIDS na yeye ako hapo ako na AIDS, anadhani ni yeye unaongelelea.
Anadhani ni yeye tunaongelelea. Yeah.
But now when it comes to kuongea kuhusu kumeza dawa kwa shule, I think mara nyingi huwa tuna assume. For me I can say tu huwa tuna assume hao watu wote wako safe, so tunawamentor wasipite, yeah, wasipate AIDS.
But that's a very, very dangerous assumption, eh?
Yeah, that's a dangerous one.
So ulikuwa high school gani?
Nambale Boys.
Nambale Boys.
Yeah.
Ulikuwa high school gani?
As I went to St. Mathias Busia High School.
You went to St. Matthews hapa.
Yeah.
Yes.
The only school iko kando ya mpaka.
Sicheki, I mean director sicheki hiyo shule.
Sikuwa natarajia itwe high school, ama itwe secondary.
No, it's a high school.
Hey, that is a high school. That's a high school
It's a high school and it's performing very well by that.
Ah.
In fact, it's the oldest high school in Busia County.
in Busia County.
Lakini anyway.
It is the godfather to Our Lady of Mercy.
Okay, sawa. So mkikuwa shule zenyu hizo, mli encounter wanafunzi, umesema kitu very important hapa.
Eh.
Watu wanalipa 100 kwa chemist kwenda kumeza mataptap.
Yeah.
Like sielewi tumefikia hiyo level. Yaani penye tumefika hapa mpaka saa hizi, unataka kuniambia hatuwezi amini kukubali kwamba tuko wagonjwa tunameza madawa? People are still hiding wakimeza madawa.
Yeah, they're hiding.
That means kuna gap. We should talk about it quite often. Na si kwa mashule.
Yeah.
We should be calling them in groups.
Yeah. Groups.
Kwa sokoni tunaenda na microphone.
Yeah.
Inabidi tukiambia watu.
Tunatembea tukiambia watu. Because the more tuna hide them, just nilikuwa naambiwa na one of my very good friends, alikuwa ananiambia, "Maureen, mimi ukiniona hivi na meza madawa, lakini siketi, lakini sikai," unaona?
Yeah.
Hata unakaa mgonjwa kunishinda because they look very healthy, unaona? And unless you tell someone uko madawa ndio mki have sex, muna protect, we'll keep infecting each other because we are hiding, unaona?
Yeah.
So I think it's high time we find a way of kupunguza hii stigmatization. Watu waogope kumeza madawa, si ndio?
Yeah.
Saizi nikienda kusalimia beshte yangu pale Ampat, salamu tu, utasikia mwa ameweza kuendea madawa, unaona?
Moa kuna madawa.
Nobody wants that tag kwa mgongo yao.
Hakuna mataka.
And if hata ukicompare gate ya Ampa to pale district inakuanga closed most of the times.
Nobody.
Juu watu hawatumii hiyo gate. Wanatumia gate, main gate, alafu ndio wapitie katikati huko wafike huko ndani.
Wanakula vector. Vector. Okay, I'm laughing not because it's funny, but because of what we have made that to be.
Yeah.
Yeah.
Na history ya kwenda Cholemba haikuanza jana, ama kwenda Bungoma haikuanza jana, ilianza kitambo.
Yeah.
Tamu.
Meaning there's still a gap when it comes to HIV and AIDS. So as mentors, when we meet in our meetings, we should find a way of trying to uncover ways of dealing with this issue.
Yeah.
That aside, you said self-awareness. Like, what is it all about?
Self-awareness is about tu kujijua we mwenyewe. You know what you want, what you want with your life. Ni nini unataka kufanya na unataka kuishi aje. Yani it's just knowing more about yourself. Yeah.
Let's get some shout outs from our fans. And guess who your number one fan is?
Mama Judy Oricho and Jay, hi mommy.
Judy Oricho.
Hi Judy, your baby is here. I love you so much. So Judy anasema she's echoing men who know,
We love you. Yeah.
Yeah.
breaking the silence. So Judy, sasa tuna break silence pia. Hiyo HIV and AIDS hatujamaliza bado. Do something about it. Anapenda confidence yenyu, mna make proud as your mama.
Yeah.
Andre Blackimani, all the way from Kasarani Hunters, amesema locked. Thank you, Andre, for always supporting Sugapepper. We love you. Nelly Agathos anasema ako locked. Thank you, Nelly, for supporting us. Satatu Junior anasema ana follow live from Kenyatta University. Satatu, you should come back to Busia. We need you here, here, here. I have a lot to talk to you about. Judy is like ako too locked. Anafuata gani yake vibaya sana, so msimlet down.
Si ndio?
Tuko on mama, tuwezi kuangusha.
Hamwezi mwangusha, si ndio? So what do you think is the importance of self-awareness to individuals?
Yeah. To individuals, self-awareness is more important, more so sahi kwa students wenye wako shule.
Yeah.
They need to know more about themselves. Juu sahi kuna challenges nyingi sana wasee wana go through kwa society. Enye if you don't know how to handle them, you'll mess up your life.
Yeah. Yeah.
And a number of people have messed their life because they don't know how to handle stuff with their lives. We have those wenye wamejiua because they don't know how to handle vitu kama heartbreak, nini.
Yeah.
So it is important kwa society, self awareness, ujijue, jua ni nini unaweza fanya, ni nini hauwezi fanya. Know yourself emotionally, physically, yeah, all those stuffs. They are important, by the way. Yeah.
Thank you so much, Evans. Self-awareness is very vital because you will know when you need help and when you're okay. Otherwise, if you do not know yourself, nobody else will know you and nobody will know how to help you.
Nobody will know you. Yeah.
Sindio? So you know where to go to when you feel like you have troubles identifying yourself. Sindio?
Yeah.
Ulisema wewe ulikuwa peace ambassador.
No, peace ambassador was Oji.
Wewe ni peace ni Oseti was is.
I'm still the peace ambassador for
Oh.
So what
Awino Love Foundation.
Anafaa kuhand over title by the way.
wanafaa kuhand over. So what made you garner that title of peace ambassador?
Yeah.
Okay, the title of Peace Ambassador, we had tasks from the boot camp that day when we were starting off Mr. and Miss Marachi, their task we were given. Everybody was given his or her task. I carried my task well. I did a research from my area of concern. And when the judges were judging, I think they saw like I deserved it.
You deserved it.
Yeah, because I believe my task was well presented.
Okay. Okay.
Yeah.
There's something that Ibra alisema tukianza na nilipenda sana. Alisema ulideserve Mr. Congeniality.
Yeah.
Do you think alideserve Mr. Marachi?
Yeah, he deserved it.
Nilikuona kwa picha nyingine hapo, I wish ningeweza kufungua simu nionyeshane mafans. Ulikuwa unaangalia hivi, ulikuwa unamwangalia hivi akipata what was running into your mind?
Si unajua ile
Huyu alifaa kuwa mimi, huyu alifaa kuwa mimi.
actually for me, we were three boys at the boot camp. So while we were training, tulikuwa tunajiambia, unajua sisi wote ni winners.
Yeah.
We are all winners.
Yes.
Lazima sisi wote tutakuwa lazima tupewe kitu.
Yeah.
So mwenye atashinda ashi.
Ashinde.
Tulitrain sisi wote, si tulianza training same day.
Yeah.
Kila kitu tulianza same day. So siku ya event tukajiambia, cheki, enda onyesha kenye uko nayo, onyesha kenye uko nayo, onyesha kenye uko nayo, wacha judges waamue.
Waamue.
And so when the judges decided Ibra was to be the mister, hakuna mwenye alipinga. Kila mtu alikubaliana, we were all happy.
Mlikubaliana unanimously.
Tukatoka tukaenda after party, tukajinice.
Tunaweka hashtag. Hiyo siku nilikuwa na nyinyi bumper to bumper.
Walitufuatilia.
Si kuwafuatilia, my friends. So I dubbed this conversation as a back to school edition because on Monday our young ones are joining Form 1. Si ndio?
Yeah.
Both boys and girls. And tumesikia stories mob, tumeona kwa memes, tumeona kwa mtandao, like a lot has been happening kwa ma high schools, kuna kuchoma mashule, unaona? Like there's so many ills happening behind the curtains, and as parents we are kind of scared.
Yeah.
Unaona? So what do you think we should tell our young boys and girls as they're joining Form 1 on Monday moving forward?
Okay, form ones, kitu ya kwanza mi hupenda ni kuadapt environment. Unafika pale, uko na deskmate, lazima upatwe deskmate. Unapata umekaa, yani mnaogopana. Mbona form 1 anaogopa, anasema, sasa nitaulizaje anatoka wapi nini? Kwa tuna hiyo courage, muulize, hey, what's your name? Nini? Yani una adapt environment, shule pia environment ikuwe kwako. But immediately umefika pale umekaa peke yako, mawazo tu ya home ndio itakufuata. Inafikanga form 1 ameruka fence, form 1 amehepa shule, form 1 ameacha shule, unaona? Haja adapt environment ya shule, amekataa kabisa, umeona? Na ku adapt environment ya shule ni una start na neighbor wako ndo uta occupy shule mzima, lakini sasa uko umekaa tu, yani uko tu home, nilikuwa nakula chapo nini sasa nakula. Uko na rafiki anakupatia hopes, yani mnapatiana hopes. Tunakula lakini tutamali. Na imagine ndo mmanza jana lakini hopes iko, unaona? Lakini sema form 1 unafika unapata form 1 amekaa. For me nilikuwa na deskmate Haki ya Mungu tukukaa wiki mbili. Hatukukaa wiki mbili.
Mhm.
Wiki ya pili sioni mtu. Hatukuongea by the way, tulikuwa tu tumekaa. Muona ni experience nikaona tumekaa, wengine wanaishia wanacheka huko.
Mhm.
By the way alikuwanga serious. Sasa nile namuogopa, yeye pia. Mimi pia mimi niko serious pia ananiogopa, unaona tu kuongea.
Anakuogopa.
Yeye kafanya akaruka fence na mimi sijaimuona mpaka leo.
Mhm. Alihepa shule.
Alihepa. Muona niyo tulilack ku adapt environment, yani kuongea, kunegotiate. For sure tungeongea ningempatia hope sangeruka fence by the way.
So watoto waongeleshane, ma strangers waongeleshane, wajuane.
Waongeleshane, wajuane by the way.
Evans wanasemaje?
For me, what I have to tell form ones, you're going to a new school, you're going to a new environment, you're going to meet new faces.
Mhm.
So, kuna mtu anatoka kwao, hujui ni nani, usiende kujiingiza kwa vitu wanafanya. Fanya kitu unafaa ufanye, fanya kitu umekupeleka shule. Saizi mzazi, unajua saizi pesa hakuna, like for real.
Hakuna pesa. Eh.
Parents are really struggling watoi waende form 1.
Yeah.
Kuna wenye wanakopa loans kukulipia fee, kuna wenye wanakopa wanafanya nini, yani wanafanya vitu nyingi, wanaenda extra mile ndio wapate hiyo do wakupeleke shule.
Mhm.
And shule ukienda, tunaenda tuna meet new faces, new people. Day one, make sure you make friends na watu wa class yako. That is one thing. That is one way of surviving in a new environment.
Mhm. Mhm.
Make friends. Na hiyo siku, those friends una make hiyo siku, hao si mabeshte zako kabisa. Hiyo ni siku una make friends, upate watu unaweza piga nao story, usifeel bored, usifeel ni kama umepelekwa jela.
Story ku adapt environment.
Make friends, kaa na watu fiti. From there, anza kuchoose friends. Choose your friends wisely because mi najua high school kuna peer pressure.
Mhm.
Kuna wasee wana smoke na wako high school.
Sana.
Kuna wasee wana take liquor na wako high school.
True, true, true. True, true.
So unless you know what you want to do, utajipoteza ukifuata kitu msee anafanya. Mimi when I went to St. Matthias as form 1, I didn't know anybody. It was my first time in Busia, by the way, when I went to St.
Mhm.
Matthias. Nikafika shule mpaka nikajiuliza, na huku sasa ni wapi?
Si kwenyu ni Marachi. Na si St.
Yeah.
Martin ni karibu na Marachi.
Actually before nihamie Marachi, sisi kwetu ni Burumba.
Eh. Si Buruma ni karibu na St. Matthews.
But sasa when nilikuja Busia, that is 2013 December.
Oh, wewe ni mgeni Busia.
2013, yeah.
Ah.
Nika join form 1, that is 2013.
Mhm.
Then venye nilienda form 1 nikakutana na mtu rafiki yangu wa kwanza alikuwa Muslim.
Mhm.
Alikuwa anaitwa Omar. He was very talkative. Na ni beshte yangu mpaka leo. Juu he is one friend mwenye sikuwahi ona akifanya vitu against shule. Like na yeye kila mwalimu alikuwa anamsikiza, ni mtu mwenye angeenda hata atetee mtu amefanya makosa, mwalimu amsikize.
Mhm.
So he was my first person na alinikuja akanimake deskmate wake. Na since then nilipenda hiyo shule mpaka leo.
Mhm. So it's about the company that you make, the kind of influence that they put on you.
Yeah, the company you make. Yeah.
Yeah.
Na hao wenye wangu wanajipata wameingia kwa madrug abuse. Like how do you tell that huyu friend yangu anataka kunipoteza and how do you run away from such friends?
Okay, mimi nilikuwa na mabeshte hapo kwa shule wenye walikuwa wana smoke weed.
Weed.
Yeah, they used to smoke weed.
Ehe. Mhm.
But mimi I never smoked weed in high school and I used to take them back up penye wananunua weed.
Ulikuwa unawapeleka.
I used to take them. That is what they wanted to do. Unamwambia bana, hii weed how does it help you? Yeye anakuambia wewe hujui feeling. Na anakuambia bana, wewe hata kwanza wewe huwezi niambia niwache weed. But sasa that did not make me start smoking weed because I knew what I wanted.
Thank you. Yeah.
I focused on what I wanted and that is why I am who I am today.
And do you know where some of those boys are today as we speak?
I don't know where. Okay, kuna wale mabeshte zangu wenye tulikuwa tunafanya the right thing tukiwa shule.
Mm-hmm.
Si mimi naongea nao mpaka saa hii.
You keep in touch. You keep in touch.
Na kuna wengine wenye hata mimi sijui hata waliendea wapi na hata siwezi taka kujua.
You don't even care.
Kila mtu sahii anafuata maisha yake. You only live with those who want to live with you. Na wenye hawataki wachana nao.
Amazing.
Yeah.
Like just keep a company that can build you. Not like you shun them. Don't do what they do when they're doing what they're doing. Because ameapply ile application ya mtu akilia wembe unampea.
Unampea
Lakini pia ujikate usikie vile anasikia zi. Unaona? And at the end of the day, don't keep them as friends. You keep them at bay. Si ndio? That's a very good advice.
Yeah, you give them distance.
You keep a distance. Safe distance.
Yeah.
Si ndio? Ibro, kuna anything to say about that? About high school advice kwa watoto na mambo na drug and substance abuse?
Drug.
Eh.
Mo nikisema sayari anashtuka watu wa class yetu wanatumia drugs.
Wanatumia drugs.
Yeah.
Okay, miraa ni drug.
Yeah, miraa is a drug.
Okay, miraa is a okay, khat is a drug.
Cut, cut.
That is how we learned. But when it comes to kwa societies, mi sioni kama ni drug. Juu mi naona miraa inauzwa kama mboga.
Lakini bakuli na ugali.
Haikuli na ugali, lakini si inauzwa, government haijakataza kuuza miraa.
Because inaleta do kwa economy.
Yeah.
Okay.
Same thing to alcohol, eh? Alcohol is not bad for those who take.
Overconsumption.
Overconsumption is what makes it bad.
Bad. And what you do after you've taken it.
Yeah.
True.
Okay, Mo, Oje amesema si mbaya kutumia miraa, si mbaya kutumia pombe. But kuna kitu wanaandikanga 18 and above.
Yes.
Hasa mtoto wa class 8, kazi gani?
Anakula miraa ya kazi gani?
Hiyo ndo issue.
And you see ukikula miraa unabaki awake. Ukichana ulali, inakuwa unakuwa very much awake.
Sasa
What time will you sleep? What time will you go to school and concentrate kwa darasa? Now that tunasema miraa ni mboga.
Sasa like me, when I was in high school, there are those, kuna hadi wenye walikuwa na wanatumia miraa. Na I think ni juu hiyo time shule yetu fence haikuwa fiti. So majamaa, guys could sneak out. Mtu unapata mtu anakula miraa na anasoma, anakwambia, "Eh, bwana, kesho kuna mtihani bwana, mimi sitaki kulala." So hajalala usiku, lakini asubuhi, unajua asubuhi akiamuka ukimwangalia hivi anakaa sasa jamaa ule. Sasa hiyo Kenya alisoma usiku haiko hapa, Kenya iko hapa ni usingizi.
Miraa.
Yeye sasa anasinzia tu kwa mtihani.
Sasa anafanya exam kweli na hiyo.
Hawezi fanya juu sasa ile unajua as much as unajaribu kukumbuka kenye ulifanya, si usingizi pia imejaa hapa.
So you agree with us that miraa si nzuri, si ndio?
Miraa si fiti.
Si fiti unless when driver wa truck.
Si miraa si fiti for students under 18.
Sawa, sawa, Evans amesema.
and what about kuna student ako above 18 na ako shule?
Angoja amalize shule kwanza.
If you're above 18 na uko shule, know what you want with your life. Now that is where self awareness comes in. Know what you want with life.
Mr. Ambassador amesema know what you want with your life.
Yeah.
Tukimalizia malizia, there's this topic that is so dear to me, so dear to me. Teenage parents, teenage parenting. Nimekuwa nasema kila mara kwa status yangu, natafuta teenage father ama once a teenage father, once a teenage father. Hapa nimekaa na mmoja, sitamwambia ni mgani, lakini katika discussions zetu nataka mwenyewe mjijalie nani ndio teenage father na mjue kama alikuwa a good ama a bad teenage father. So tuanze na Ibra. Ibra, mbona mara mingi mademu akipata ball, maboy ndio huwa wanakuwa blamed hata kama si blame yao?
Eh?
Juu all of them ndio have your sex, walikubaliana, si ndio?
Eh.
Mbona boy ndio huwa anablamiwa?
Mbona boy ndo anablamiwa? Obvious, kwa sasa lazima wa blame boy child.
Ati obvious.
Obvious, hata kwa law.
Imeandikwa tu lazima wa blame boy child.
Tukienda for example, ukienda case court, si ndio? Utapata most wana blame boy child, unaona? Mimi mpaka
That's what happens, but why? The question is why?
hapo ndo sijui, labda where is Onana?
Hold, hold. Onana. Onana, you're being subpoenaed here.
Okay, for me, mi nasema boys si ukuwa blamed juu wanaonanga si ndio usu kama dem. Sasa unajua kama sahi for example sahi tuseme mimi nikikatia dem mtoto wa shule nimkatie, unajua hiyo blame ni yangu tu. Hata yeye anaweza nipenda tu akuja aniambie alinipenda na tuanze kumove kupush. Lakini sasa akipata shida yoyote itaonekana ni boy.
Watablame tu wewe.
Sababu wanaona like huyu jamaa anafaa, mwanaume unafaa kufikiria kuliko dem. But that is not the concept.
What is the concept?
Sisi wote tuko na akili. Sisi wote tunafaa tufikirie.
Leo nimepatikana. Sasa, I have a very simple question for the two of you.
Yeah.
Mko, let's say you're 17, hypothetically you're 17, you're 17. Dem ako 15, akuje keja yako anataka sex. Do you give it to her or you run away?
Now that is a challenge. Because I'm 17, she's 15.
Hata
Yes.
We are all teenagers.
Yes.
We are, sasa sisi hapo unajua sijui kama hapo pia kuna defilement. Juu sijui nani atakuwa amedefile nani, juu sisi wote ni underage. But now sasa if huyu manzi amekuja anataka sex, unajua hiyo ni temptation yenye hata mapasta hushindwa kuondokea. Hiyo ni temptation. Juu sasa yeye amekuja kwa keja, amekwambia anadai sex leo. Nyinyi wote ni underage. Unajua hapo sasa wewe unajua wewe pia una think na hiyo mind ya underage.
Au unaona siuni huyu si ni manzi yangu, ni rika yangu. Si hizi ndio vitu watu hufanya. Si ni vitu wasee wana watch siku hizi, by the way.
But bado ni self awareness.
That is self awareness. Sasa hapo ndio self awareness ina come in. Sasa we kama boy, we si uko 17 years, she's 15.
Ehe, ehe.
You are only 1 year to 18. Hebu jiulize, do I want to make it to 18 years ndani ya jela ama nataka ku make it outside?
Amazing, amazing, amazing. Umeitoa vizuri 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 sana.
Yeah.
So let's say guts zimelamba down, sex ina happen. Do you have sex protected or unprotected?
Yeah. Most of the youths are having unprotected sex.
Mm-hmm.
That is fact.
Let's talk about us inside here. Bado tuko kwa ile hypothetical situation. Dem amekuja anataka sex, uko 17 ako 15. Kamenuka kamenuka, sex lazima ifanyike hiyo day.
Unprotected.
You have it unprotected.
Unprotected. Okay, you don't expect me to be having a condom in my house and I'm 17 years. Maybe I'm living under my parents' roof. Huh? You don't expect me to have a condom. That is one.
Eh.
Two, even adults, kuna wale bado wanaogopa kununua condom kwa duka. That is fact.
Wa.
So unless
Eh.
Eh.
hapo hapo hakuna otherwise.
Hauwezi mwambia ngoja kidogo utoke nduki.
Sasa kutoka nitatoka,
Ah.
Eh.
lakini kwa duka nitafika.
Ibra, do you agree with what Evans is trying to say?
Ah, mi si agree na yeye. Ni kureason umesema uko self aware, si ndio?
Yeah.
Eh.
Eh, nimejijua, najua nikiao protected sex tapata na mimba, tapata ugonjwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mbona nisibuy hiyo condom?
Mhm. Hiyo condom, si ndio? Kama sex lazima kukuwe na kondiko, si ndio?
Condom. Yeah.
Eh.
Maybe nitamtetea kwa sababu kona umeshindwa kujicontrol. Yeah, hapo ndio naweza sema.
Mhm.
But ukiwa mtu unajijua, si amesema self awareness ni kujijua. Wewe unajijua.
Yes.
Unasema mimi sitaki kuwa teenage father, sitaki mtoto sahi, I want my children kama niko 30 years, 40.
Yes. Kama niko ready. Yes.
Mbona nisitumie condom?
Another brilliant point. I love these people in the studio today.
I am disagreeing with Ibra. Because hebu kaa kwa hiyo situation, manzi ashafika kwa keja.
Ehe.
Eh,
Hapo unajua uko 17 years.
eh.
Mhm.
Unajua hauna time sasa ya kwenda shop ya mbali. Juu mimi majamaa wengi wanaendanga kubuy pale wasee hawajui. Shopkeeper. Sasa hiyo shop area yenye huko ma shopkeeper wanakujua.
Evans, can I cut you short kidogo?
Yeah.
What is wrong in buying a condom? Is it wrong if people know you're having sex?
Okay, it's not wrong.
Uh-huh.
Okay, if you are self-aware, it's not a problem.
Uh-huh.
But considering the fact that watoi, they are having sex, they know they are not supposed to use, hawafai kubuy condom juu si ni ya sex, si balloon.
Yes.
No bana.
Na akienda kwa shop hata ulizwa hii condom ni yako ama ni ya baba yako, hata ulizwa, si ndio?
No, listen. Unless umekutana na mtu mjinga, mtu illiterate pia kwa duka, hata kuuliza.
Hata kuuliza.
Na that's why unajua watu wengi huwa wanauliza, ukituma mtu hii kitu kama hiyo condom, lazima msee amuulize.
Mhm.
That's why unaonanga watu wengi hawaendi kubuy condom.
Najua Miss Moko na kitu na sahau.
No.
Uh-huh.
Yes, approximate mtu kama 70 years ako form 2, form 3.
Yes.
Tuko educated, iko kwa book, iko kwa syllabus.
Yes. Yes.
Nini nakuzuia?
Yes.
Tuko educated, umesahau tumepitia shule.
Tuko educated. Iko kwa syllabus, nilisoma.
Mimi personally, okay, let me talk from my experience.
Ehe.
Mimi personally nimemeet hii experience, nilitumwa na adult condom, not knowing ananituma condom.
Mhm. Mhm.
Yeye aliniambia enda kwa shop mwambie msee akupe CD.
Mhm.
Mimi nilikuwa naenda nikijua huyu jamaa anaenda kunipatia nini?
Kitu ya kuwatch.
CD ya kuwatch.
Yeah. Ehe.
So mimi nimeenda kwa shopkeeper nikamwambia nisaidie CD. Shopkeeper ako like, CD?
Ulikuwa how old?
I think I was around 10 years.
Uh-huh. Uh-huh. Makosa. Eh.
Makosa, si ndio?
Eh, makosa.
Eh.
So niko ako zile za nipatie CD. Akaniuliza nani amekutuma? Nikamwambia neighbor wangu ndo amenituma.
Mm.
Ni boy, alikuwa anamjua.
Mm.
Nikamwambia jina yake, akaniambia oh, kama ni yeye ni sawa. Sasa mimi nangoja nipewe CD. Jamaa alichukua condom akaiwrap kwa gazeti akafunga na sellotape akanipea. So mimi niliona akitoa kwa box ya condom.
Mhm. Mhm. Ulikuwa unajua condom ni nini?
Nilikuwa najua condom.
Yes.
So mpaka nikashindwa mbona condom imeitwa CD.
Ukaenda ukafanya research.
Nikaenda nikafanya research na nikapata.
Na mbona hutaki kuitumia wakati wako ukifika?
No,
Ehe.
Eh.
like sai si mimi Niko self aware. Sasa mimi I know when to have sex, when not to have sex, when to use condom, when not to use condom.
To have sex.
Lakini sahii condom ni important kwa kila msee.
Okay, when should you not use a condom?
If you're married,
Thank you. But even some married couples wanatumia condom kama birth control method.
they are not sure of their
Haiko sure kabisa, wamepotea.
they are not sure, hawaaminiani.
Hawaaminiani.
Today is today. So let's say you've already had sex with a teenager, you're a teenager, umepata pregnancy.
Yeah.
As a teenage father, what should you do? And okay, tell us something about teenage fatherhood.
Being a teenage father is a challenge because from my experience, I had to live a lot of things that could have helped me maybe in life.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maybe saa ningekuwa far sana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So una have to live vitu kama hizo. You have, sasa sahii unajua ni kama uko na family. You don't go to school and you leave somebody's daughter pregnant in your house.
Yes. Yeah.
Na yeye pia angefaa kuwa shule maybe.
Yes.
So it is a challenge. It is either we pia uache shule, you have to cater for her needs.
Mm-hmm.
Unless uko na supportive family, of which most of the family will not support you.
Mm-hmm.
But mimi it was a challenge. Niliachana na vitu nyingi sana, more so studies, mashule juu,
Mm-hmm. Uliacha shule kwa sababu ya teenage pregnancy.
but nilimaliza form 4.
Mm-hmm.
So after form 4 ndio hiyo mimba ikapatikana.
Mm-hmm.
Siko tayari, sijui hata mtoi anafaa kubaiwa nini.
Kwani ulipewa mtoto ama ulifanya aje?
No, si unajua wewe ni baba sasa, si ushapeana mimba. Hii ni responsibility yako.
Ehe.
Familia mzuri ni ile inakuacha kwanza ya uhangaike.
Uhangaike ujifunze.
You have to know so that you don't make the same mistake twice.
Yeah. Yeah.
Na unapata like kuna zile families zenye mtoto amekuja na mimba, moso madem, mtoto amekuja na ball.
Mm-hmm.
Familia imemaccommodate mtoto wa kwanza, amerudishwa shule, hajamaliza shule, amemess tena ball ya pili.
Ingine. Mm.
But just because familia inamkubalia yeye kukaa na huyo mtoi hapo at peace, apelekwe mbio nini nini, she will still repeat the same thing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It is no longer a burden.
Yeah.
Anatreatiwa ka queen.
She's being treated like a queen. Mtoto wake akiangalia mtoto wake kila saa, nyanya yake amebeba nini nini.
Queen. Amebeba.
Yeah.
So me, I used to carry like mtoi mara mingi. Mi ndio niko na mtoi kila saa. So ikafika point hadi mi nikaambia mzae, enyewe nilimess, si ati nini.
Yeah.
And hatuwezi ua mtoi.
Yeah.
Ashakama.
Yeah.
Kitu inaweza happen hapa ni nyinyi mnisaidie, unless bure huyu mtoto atakufa.
Yeah.
Na kama mumtaki mniambie. So that is when my dad realized nisha learn lesson.
Yeah. Yeah.
Wali come in through kama family, by the way, wali help. I'm very much grateful to them. Mtoi ni mkubwa sahi and they are still living with them. Mimi I don't stay with mtoi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
But it's not good for the boys, young boys. Si kitu yetu.
Si kitu ukimbilie, si ndio?
Hii kitu si yetu. Hii kitu si yetu.
Exactly. Exactly. So akikuja mwambie tu wazee, mi niko na focus. Mi niko self aware. I'm aware of myself. I don't want to be a father. So weka unataka kuwa mama, tafuta kwa baba mwingine, si ndio?
Yeah.
Like ondokea, ni ngori, si ndio?
It is very easy by the
Eh.
Eh.
way, ambia tu manzi unanyesha. Hata kuuliza swali atajua tu hautaki. Ambia manzi, mi nanyesha sasa.
Sawa sawa. Okay, I think I'll host you guys here again for part 2 continuation.
Yeah.
Like imekuwa amazing time inatoka short. So nataka parting shots zenyu tukimalizia malizia, like what would you like to tell our viewers today?
Okay, viewers, family members who have joined, kwa nimwambia wengine wanifuate fuate, wanijoin marafiki. Sijui kama wako, but I will confirm.
Yeah. Oh. Ehe.
Mimi ningependa kuambia vile rafiki yangu amesema, tukue self aware, tujue nini tunataka kwa maisha, tukue focus. Alafu teenage father, I'm happy kwa hii generation na hii government ya saa hii wanatuallow dem asome na ball na boy asome, but kuna hii shida moja inakuanga defilement.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Hey, hey, hey.
Siku kadhaa ndani.
30 years.
30 years.
30 years.
Utakuwa kiongozi.
Sasa mi nitatarajia boy child aone hii kitu ni 30 years.
Yeah.
Mbona nisiavoid hii 30 years?
Mm-hmm.
Ama waongoje wote wafike 18 basi kaa ni ngumu.
Yeah.
Yeah, mbona wasifike 18?
Hata 18 ni teenager, hata 19 ni teenager.
Teenage.
Wakuwa tu watu wakubwa.
But nasema tu kama ni ngumu.
Or defilement, to avoid defilement, yeah.
Unajua kuna wengine hata wapatie advice gani ni ngumu kwao.
True, true.
Sasa mi nasema Kuavoid hiyo defilement 18. Alafu kitu ya kwanza, don't abort. Ukipata mtoto, unajua kuna watu wengine wanaambiwa, maybe tuseme OG angeambiwa, "OG, you are about to be a father."
Mimba za
No, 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 abort, abort."
Hiyo sitaki, hiyo sitaki.
Hiyo tukatae.
Yeah.
Tunaweza sahii tunaweza soma na ball, wazazi wametukubali vile tuko. Na sahii tuko generation nyingine, tujikubali tu, yani tukue self aware, tujue hizi vitu ziko na zitakuwa na zitazidi kukua, hata tukitoka tutawachia.
Tujikubali. We are not the first, neither will we be the last.
And not the last, yeah.
Thank you so much, Ibra. Okay.
For me, mine will go to the parents today. Wazazi tumelegeza sana. Wazazi tunadekeza watoto. Wazazi tumeshindwa kulea watoto. I remember when COVID came, shule zikafungwa. After a while, parents were complaining shule zifunguliwe, watoto wanasumbua.
Yeah.
That shows wazazi tumeshindwa kulea watoto.
Kulea watoto.
African moms wamepotea, siku hizi tuko na maslay queen ndio mamams. So maparo, mkae serious, mkuwe serious, mlee watoi, mpe watoi guidance. Walimu hawezi wapea kila kitu yenye wanataka shule. Shule mwalimu atampea guidance, maybe closing ndio mtaambiwa msi have sex, ndio kutakuwa na hiyo mentorship ya mwisho. Lakini home wakikam, you have full time, mwa guide, jua kenye mtoi anafanya, angalia kenye mtoi ana watch ni nini. Angalia mtoi ameenda wapi, jua rafiki yake ni nani. That will really help kupunguza vitu kama teenage pregnancy, early marriages na vitu nyingi sana. Asanteni.
Asanteni. Thank you so much, Evans. And I'm sure also, I know Judy Oricho is very passionate about teenage mothers.
Yeah.
She supports them. She has special stories for them. And we appreciate you for that, Judy. Keep doing what you're doing. And also, you're nurturing very nice talents here. Very,
Yeah.
Yeah.
very, very empowered young men.
Excuse me, Judith Oricho ako focus sana kwa teenage, ako kwa girls sana.
Kwa girl child.
Sasa tunataka aingilie pia boys sana.
Ongea, ongea na kusikia.
Hey, Judith Oricho, focus kwetu, si pia tuko boy child.
Baba pali unaenda sasa
Yeah.
Lakini si ako na nyinyi, si ako na nyinyi.
tunakanyaga na wewe. Ah, kuna
You're
Yeah.
sisi.
the boy kids wenye anatembea nao wenye nafaa muempower other boys.
Sasa ndio nasema yeye anafaa tu empower, tuambie Ibra, what do you know?
Ehe.
Sasa unaona akiniambia hivyo mimi nitaona yenyewe kitu iko, let me handle this one. But Judith Oricho mostly ana handle teenage girls.
Girls.
Yeah, sasa is our mentor, si ndio?
Yeah.
Let her mentor us too about boys.
Boy child.
Yeah, juu unajua ako na experience. Ako kwa hii field kutushinda.
Ni sawa sawa. I am sure amesikia. She will do something about it. So nikimalizia malizia, a special thanks to one and only Judy Oricho for staying with us and for supporting us and for again nurturing this amazing talent.
Yeah.
To Nelly Agathas, to Andrea, Nelly, am I repeating? Because they've been here all through, and to Dildra
Dildra the
Oh my
the
model.
God.
model.
Dildra, hi.
And then also Nelly Apollo Asere
Asere Opolo.
Ah, atekere.
amekuwa pia tuned. Si ndio? Atekere Elegance.
Atakere Elegance.
Wanakupenda. Yeah. So it has been an amazing time with this amazing young man. We have learned a lot from them. We have a lot to learn from them. And from what you're hearing from them, wako na information. They are men who know. They are men who have broken the silence. Let's learn from them. Let's support them. Let's make Busia County a better place. I've been your host, Miss Mo. Until next Friday, it's goodbye. Na wametoa kafi imerudi 10. Yeah, tupatane Diddy's.
Mwembe tayari.
Ah, plan B.
Check.